مسبل الستر يا من حكمك العدل ساري.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Wapenzi watazamaji na nyote mnafuatilia mfululizo wa vipindi vyetu katika chaneli yetu ya Nour Almustafa TV. Tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu cha masomo ya ziada, na biidhnillahi taala leo tutaangalia katika somo la Kiarabu. Wapenzi watazamaji, somo la Kiarabu ni moja katika lugha muhimu hapa duniani na ni moja kati ya lugha ya mawasiliano. Kwa hivyo somo la Kiarabu leo hili ni kwa level ya sekondari, ni kwa maana form 1, form 2, form 3, form 4 wote watafaidika na somo hili, na vile vile kwa wanafunzi wa chuoni pia wanaweza wakafaidika na somo letu hili. Kwa hivyo tunakuombeni tuwe pamoja katika utaratibu wetu huu, tukianzia leo katika somo letu la kwanza linalosema taqsim al-ism. Taqsim al-ism. Ayuha talib, an na'lam anna fi lugha al-arabiyya التصرفات وأقسام الكلمات ونحو ذلك كما في اللغات أخرى. Natambua kwamba lugha ya Kiarabu nayo ni moja kati ya lugha muhimu na zina sarufi nyingi, na kama zilivyo katika sarufi za lugha ya Kiswahili au structure katika lugha ya Kiingereza. Na utaratibu huu ambao tunakwenda nao utahusiana zaidi katika kile kitu kinaitwa structure katika lugha, yani aqsud fi qism an-nahw. Na'lam anna اللغة العربية له أو لها فنون، منها أو منه النحو والصرف والبلاغة نعم النحو والصرف والبلاغة. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, leo tukiangalia katika taksimu al-ism, lakini kabla ya kuanza katika taksimu al-ismi tunajua kwamba tuanze katika neno al-kalima. Katika al-kalima na'lam anna al-kalima fi al-lugha al-arabiyya inqasamat ila thalathat aqsam. Al-qism al-awwal huwa ism, القسم الثاني هو فعل، والقسم الثالث هو حرف. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, baada ya kuona al-kalima inqasama ila ism, fi'l wa harf, kwamba neno al-kalima kwa maana neno katika lugha ya Kiarabu imegawanyika katika sehemu tatu: ism, fi'l, harf. Sasa leo inshallah, kabla ya kuangalia fi'l na harf, tunaanza na ism. Tuanze na ism. Tuangalie hizo taksim za ism katika lugha ya Kiarabu. Tunaona al-mufrad, al-muthanna, al-jam. Nini anakusudia katika mufrad? Katika mufrad anakusudia alwahid, kitu kimoja, kitu kipo katika hali ya umoja. Walmuthanna yaqsud shay'an, vitu viwili. Waljam anakusudia akthar min thalatha. Fanaqul almufrad huwa ma dalla ala wahidin au wahida. Almuthanna huwa ma dalla ala ithnain au ithnatain biziyadat alifin wa nun au ya'in wa nun. Amma aljam' naqul huwa ma dalla ala akthar min ithnain au ithnatain biziyadat wawin wa nun au ya'in wa nun. Tuje katika mifano moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, tuweze kufahamu zaidi. Mithali awal, mfano wa kwanza tunakuta sentensi nasema fariha an-najihu.
Fariha annajihu. Alkalima almufrada huna, neno lililo katika umoja ni annajih. Kwenye Kiingereza wanasema singular noun, katika umoja annajih. Je, neno hilo annajih katika hali ya umoja likija katika hali ya muthanna, katika hali ya wawili, kaifa yakun au kaifa yataghayyar? Fariha najihan, fariha الناجحان. عندما نقول فرح الناجحان نقصد أن هذا اثنان، أن هذه الكلمة في حالة التثنية، في حالة التثنية، kwamba jina hili lipo katika hali ya uwili. Je, neno hili hili annajih likiwa katika jamu, yani katika wingi, linakuwa katika mfumo gani? Mithal, fariha an-najihun, fariha an-najihun. Mpenzi mtazamaji, labda unaweza ukajiuliza baadaye, kwa nini nimeweka alama nyekundu katika alif na nimeweka alama nyekundu pia katika wau. Tutakuja kujuzana hapo baadaye nini hasa malengo ya kufanya hivi. Hii ni njia moja ya kukuwepesha wewe kufahamu nini muthanna inakuwa vipi na jamu pia inakuwa vipi. Tuendelee mfano mwingine. Ahbabtu as-sadiqa, ahbabtu as-sadiqa. Alkalima almufrada hiya au huna as-sadiqa. Muthanna, ahbabtu as-sadiqaini, ahbabtu as-sadiqaini. وبنفس الكلمة الصادقة في الجمع wingi plural، كيف يكون أو نقول أحببت الصادقين. Labda tuje tu nini tunakusudia tukisema fariha najih. Fariha amefurahi, annajihu mwenye furaha, ina maana yani aliyefaulu, annajih aliyefaulu ni mmoja, mufrad. Kaifa indama naqul ithnan, idha kan ithnan yani kaifa naqul, iko wawili tunasema vipi? Naqul fariha najihani, wamefurahi waliofaulu wawili. Annajih mufrad, annajihani muthanna. Amma annajihun waliofaulu, hadha kathir min thalatha ila ma sha Allah. Ahbabtu as-sadiqa, ahbabtu as-sadiqa, nimependezwa na msema kweli. As-sadiqa mufrad wahid. Ahbabtu as-sadiqaini, nimependezwa na wasema kweli wawili. Kwa hivyo angalia picha iliyotoka as-sadiqa kuja as-sadiqaini, mufrad muthanna. Kwa nini ya mwanzo ilikuwa anajihan, ya pili ikawa as-sadiqaini, isiwe as-sadiqan? Tutakuja kuona hapo mbele, ni kitu chepesi kabisa mpenzi mtazamaji, tuendelee kufuatilia zaidi. Katika jamu vipi inakuwa? Ahbabtu as-sadiqin, hii ni jamu, nimependezwa na wasemao kweli wengi. Kwa nini mwanzo ilikuwa najihun kwa wao, hapa ikawa as-sadiqin kwa ye, na isiwe as-sadiqun kama ilivyo mwanzo? Tutakuja kuona hapo mbele katika somo la baadaye. Tumalize mifano, tunakuta akramtu almuaddiba, akramtu almuaddiba, akramtu almuaddibataini, akramtu almuaddibat. Kwa hivyo hili neno lipo katika mufrad, hili neno lipo katika muthanna na hili neno lipo katika jamu. Maana yake hapa muaddiba mwenye adabu mmoja, almuaddibataini wawili, almuaddibat watatu, watatu na kuendelea, manake wingi. Ta'allaqtu bilghusni, ta'allaqtu bilghusni. Alkalima huna alghusn wa hiya fi halati alifrad, katika hali ya umoja. Ta'allaqtu bilghusnaini, alkalima Almuthanna huna alghusnaini. Taallaqtu bil aghsani. Aghsan ni jamu ya neno ghusn, umoja, uwili, utatu na kuendelea. Qataftu zahra, nimechuma ua. Qataftu zahra, nimechuma ua, mufrad. Qataftu zahrataini, nimechuma maua mawili. Qataftu zuhur, nimechuma maua mingi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji na mwanafunzi ambaye anafuatilia kipindi chetu, tumeona mgawanyiko wa ism, taqsimu al-ism min al-mufrad wal-muthanna wal-jam'. Kaifa yataghayyar al-ism au kaifa tataghayyar al-kalima min al-mufrad ila al-muthanna wa ila al-jam'. Tuje katika maana hasa ya al-mufrad wal-muthanna wal-jam'. Kama tulivyosema pale mwanzo, kama qulna fi min albidaya, naqul al-mufrad huwa ma dalla ala wahidin au wahidatin. Al-mufrad, neno mufrad ni lile neno ambalo inahusiana na kitu kimoja, wahidin, kimoja. Kwa hiyo tukaandika wahidin na wahidatin. Wahidin fi halat adhukur, katika hali ya uume, yani sifa ya kiume, na wahidatin katika sifa ya kike. Kama tulivyoona hapa, mathalan tukisema annajihu, hii ni sifa ya kiume, lakini kama sifa ya kike tunafanya vipi? Tunaongeza taun marbuta, tunaongeza teto, inakuwa annajiha, ni hali ile ile. Kwa hiyo wahidin kwa maana ya najihu mufrad, au wahidatin, au kwa maana ya kike, sifa ya kike tunaongeza hii te peke yake. Hata hapa tunaweza tukaongeza te tayari ikawa ni sifa ya kike, ndio pale tuliposema wahidatin. Tayib, ma huwa almuthanna? Huwa ma dalla ala ithnain au ithnataini, kile ambacho kinahusiana na ithnaini, uwili, lakini katika hali ya mudhakkar, au ithnataini, au uwili, lakini katika hali ya kiume, ya kike, hali ya kike, kama tunavyoona katika mfano wa lugha ya Kiingereza. Kuna he, mathalan nasema he and she, akiashiria kwamba he inahusiana na sifa ya kiume na she anakusudia sifa ya kike. Tayib, tuje kuona mfano huu hapa tunakuta wapi? Fariha anajihani, hii ikiwa ni katika hali ya mufrad, yani mudhakkar, sifa ya kiume. Ama ikiwa sifa ya kike tunasema vipi? Annajihatani, maana kilichoongezeka ni hichi te, hii ikiwa maana ya kike. Kwa tunasema ithnaini sifa ya kiume, au ithnataini maana katika sifa ya kike kwa kuongezeka hii te. Na tuje katika jamu kumalizia jamu. Jamu huwa ma dalla ala akthar, yani zaidi ya min ithnaini au ithnataini. Jamu huwa ma dalla ala akthar min ithnain au ithnatain. Akthar anakusudia ni kile ambacho kimezidi zaidi ya uwili au uwili wenye sifa kiume ithnaini, au uwili wenye sifa ya kike.
Maanake vimezidi mbili, maanake inaanzia 3, 4, 5, milioni ila mashaallah. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nadhani kwa leo tufike hapa katika somo letu la leo katika kupambanua taksimu ismi, yani mgawanyo wa ismu, yani majina. Kwa hivyo naqul al-ism, yanqasimu al-ism min hayth al-ifrad wat-tathniya wal-jam' thalathat aqsam, wa huwa mufrad, muthanna, jam'. Kwa hiyo tunasema jina limegawanyika katika hali tatu, katika upande wa umoja, uwili na wingi, kama tulivyoona hapa tulivyochora mifano yake. Mpenzi mtazamaji, tuendelee katika kipindi kijacho, tutakuja kuona kwa nini hapa ikawa na jihani, qaini, taini, kwa nini hapa ikaja wau na ye na mambo mengine. Ni kitu chepesi kabisa, tutakuja kuona. Hata wewe utaweza kutengeneza jina lilo katika hali ya umoja, uwili na wingi. Kwa hivyo kwa leo tufike hapa, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.